Sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Huku mjadala kuhusu pendekezo la serikali kuondoa shule za mabweni kwa wanafunzi wa shule za msingi, washikadau wa elimu wameendelea kutoa mapendekezo na maoni kuhusu suala hilo. Chama cha shule za binafsi kinasema japo hatua hiyo itaathiri baadhi ya shule zilizokuwa zimewekeza mno kwenye uboreshaji wa miundo msingi ya shule ambazo ni za mabweni, wakurugenzi na wamiliki wa shule za binafsi hawatarajii hatua hiyo itavurugwa pakubwa. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa shule za binafsi Charles Ochome amesema wanatarajia kufanya kikao na waziri wa elimu ili kupata ufafanuzi zaidi na mwelekeo kamili kuhusiana na suala hilo. Shadrack Miti na taarifa ifuatayo.
Kongamano la kitaifa la wakurugenzi na wamiliki wa shule za binafsi lilifanyika jijini Nairobi, huku masuala kadhaa yanayofungamana na mpito wa wanafunzi wa gredi ya 6 hasa mfumo wa junior secondary yakiangaziwa pakubwa. Hata hivyo, pendekezo la hivi majuzi la katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang kuhusu kufutilia mbali kwa shule za msingi za mabweni lilitawala mjadala katika mkutano huu.
If you look at our public boarding schools, they are overstretched. And I keep on asking myself, if I was the government, what would I do? Would I reduce them by saying we don't have to allow overstretched boarding facilities and children can come from home? Or what would I do? So we have to look at where they are coming from. But we also have to understand that boarding schools were there to serve a purpose. And if they are to be removed, I'm sure there will be enough public participation.
Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa shule za binafsi Charles Ochome aliutaja mjadala huo kuwa muhimu katika sekta ya elimu, ila akasema wanahitaji kufanya kikao na waziri wa elimu kama washikadau muhimu katika sekta hiyo.
I don't think he can just come up and say boarding schools are not going to be there. I believe he was talking out of the number of outstretched boarding schools in public schools. Surely, would there be need to add more public boarding schools in grade 1 to 9 when the ones the government has are already outstretched? But the private sector is complementing the efforts of the government
I'm aware this is a critical TOR of our presidential working party. You know, this country is one of the rare countries where 28% of our children are in boarding schools. Globally, rarely will you get any country that goes beyond 15%.
Mojawapo ya sababu alizotoa Belio Kipsang za kufungwa kwa shule za mabweni ni haja ya wazazi kuhusika kikamilifu katika malezi na elimu ya watoto wao. Aidha, serikali imetaja kufutilia mbali kwa shule za msingi za mabweni kuwa hatua muhimu ya kupunguza gharama ya elimu nchini.
to do this work. We complement the efforts of the government, and that same government has allowed us to have boarding schools. If they are not of the standard they want, then they will have a right to say no. But if they are serving the purpose, I believe we will have a discussion around it and things will be okay.
I therefore, as we move forward, day schooling will be the direction, because that's the only way we shall be able to engage with our children. And the first 9 years of our learning between grade 1 and grade 9, the direction that government will be taking.
Mojawapo ya mapendekezo kwenye ripoti ya utekelezaji wa CBC ilikuwa kwamba junior secondary iwe kwenye shule za kiwango cha kaunti ndogo ambazo ni shule za kutwa, hali iliyotajwa kuwa hatua ya kuimarisha shule za sekondari za kutwa. Shadrack Miti, KTN News.